Zinazotarajiwa zinaweza kusababisha kutuama na kusambaa kwa maji na kupelekea wanyamapori kuhama, hali ambayo inaweza kupelekea magonjwa ya wanyamapori kusambaa kwa wanyama wanaofugwa na binadamu. Sasa ushauri tunaotoa ni pamoja na mamlaka husika kuboresha miundombinu mbalimbali katika hifadhi za wanyamapori na kujenga uelewa kwa jamii ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Na kwa sekta ya usafiri na usafirishaji, athari moja ambayo tunaitoa ni pamoja na matukio ya hali mbaya ya hewa yanaweza kuharibu miundombinu ya barabara na reli, ongezeko la ajali barabarani katika usafiri wa nchi kavu, au pia kuchelewa au kusitishwa kwa safari za ndege, mawasiliano hafifu angani na kwenye maji, na kupelekea kuongezeka kwa gharama za uendeshaji katika sekta ya usafiri, hususan sekta ya usafiri wa anga. Sasa ushauri ni mamlaka husika na wadau wanashauriwa kuchukua hatua stahiki katika utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu pamoja na ukaguzi wa mara kwa mara wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Kwa sekta ya nishati, maji na madini, athari ni pamoja na kina cha maji katika mabwawa na mito kinatarajiwa kuongezeka, lakini vilevile sekta ya madini hususan shughuli za uchimbaji mdogo wa madini zinatarajiwa kuathirika. Ushauri, wadau wanashauriwa kuzingatia matumizi endelevu na uhifadhi wa rasilimali maji katika shughuli za uchakataji wa madini, uzalishaji wa umeme na matumizi majumbani. Lakini pia tunaendelea kushauri kwamba shughuli za uchimbaji madini hususan katika migodi midogo zifanyike kwa kuzingatia tahadhari za kiusalama ili kukabiliana na maporomoko ya ardhi na miamba, na ikiwemo pia kuzingatia taarifa za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mamlaka za miji, athari ambayo tumeiweka ni pamoja na vipindi vya mvua kubwa vinaweza kusababisha kutuama kwa maji na mafuriko. Hali hii inaweza kusababisha uharibifu wa miundombinu na upotevu wa mali na maisha. Ushauri ni pamoja na kuzikumbusha mamlaka za miji na kamati zake za maafa kuchukua hatua stahiki ili kukabiliana na athari zinazohusiana na mafuriko, ikiwa ni pamoja na shughuli za utafutaji, uokoaji na msaada wa kitabibu. Kwa sekta ya afya, athari tunayotarajia ni kwamba magonjwa ya mlipuko yanaweza kujitokeza kutokana na uharibifu wa miundombinu ya maji unaoweza kusababishwa na maji ya mvua kutuama na kutiririka. Ushauri ni pamoja na mamlaka za afya na jamii zinashauriwa kuchukua tahadhari stahiki ili kupunguza athari za kiafya zinazoweza kujitokeza, ikiwa ni pamoja na kuhimiza wananchi kutibu maji kabla ya kuyatumia na pamoja na kunywa maji safi na salama. Pia kuhakikisha uwepo wa dawa za kutosha katika vituo vya afya kwa kuzingatia uwezekano wa uharibifu wa miundombinu ya usafirishaji. Sekta binafsi, athari ambayo tumeiweka ni pamoja na kwamba sekta binafsi inatarajiwa kunufaika na mvua za kutosha zinazotarajiwa katika msimu huu wa masika 2024, hususan katika shughuli za kilimo na uzalishaji viwandani. Pia uwezekano wa wingi wa mvua unaweza kupelekea athari katika shughuli za ujenzi wa miundombinu, uhifadhi na usafirishaji wa mazao tete na bidhaa. Sasa ushauri tunaotoa ni pamoja na sekta binafsi kushirikiana na wataalamu mbalimbali ikiwemo wataalamu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ili kukabiliana na athari zinazoweza kujitokeza. Kwa taasisi za benki na bima zinashauriwa kuandaa na kutoa huduma mahususi kwa wadau ili kujenga ustahimilivu katika biashara. Menejimenti za maafa, Athari ni pamoja na vipindi vya mvua kubwa vinatarajiwa kujitokeza na kusababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi na kupelekea uharibifu wa miundombinu, mazingira, lakini pia uharibifu wa mazingira na upotevu wa mali na kuhatarisha maisha. Sasa ushauri ni pamoja na idara ya menejimenti ya maafa inashauriwa kuendelea kuratibu utekelezaji wa mipango itakayosaidia kupunguza madhara yanayoweza kujitokeza. Kwa wenzetu wanahabari na vyombo vya habari tunaendelea kuwashauri. Tunashukuru kwanza kwa ushirikiano mkubwa ambao tunaendelea kupata na kazi kubwa mnayofanya, lakini tunaendelea kushauri kwamba tuendelee kupata utabiri, kufuatilia na kuusambaza utabiri na taarifa za utabiri na tahadhari zake, hususan tahadhari za hali mbaya ya hewa pindi tu tunapozipata, ili jamii iweze kuzipata hizo taarifa na hizo tahadhari kwa wakati. Pia tunaendelea kuwashauri kutafuta ushauri wa kitaalamu kutoka katika sekta husika wakati wa kuandaa, kutayarisha na kusambaza taarifa za hali ya hewa kwa watumiaji hapa nchini. Pia vilevile ushauri wetu mwingine ni kujitahidi kadri inavyowezekana kutumia lugha nyepesi wakati wa kuhabarisha jamii. Sasa kwa mwelekeo wa mvua masika Machi hadi Mei 2024 pia unaambatana na utoaji wa utabiri wa hali ya hewa katika maeneo madogo madogo. Mamlaka ya hali ya hewa imeendelea kuongeza nguvu na tija katika kutoa utabiri katika maeneo madogo madogo, na tunaendelea kuishukuru serikali kwa kuiwezesha mamlaka kuwa na miundombinu ya kuweza kufanya hivyo, hususan na kuwa na kompyuta kubwa ya kuchakata data ambayo pia imetuwezesha sasa kutoa utabiri katika wilaya 86 katika ukanda unaopata kwa maeneo unaopata misimu miwili ya mvua. Sasa hapa ni mfano tu wa wilaya ya Misungwi ambapo pia tumetoa utabiri katika wilaya na unaona kabisa kaskazini mwa wilaya ya Misungwi tunatarajia kwamba mvua zitakuwa juu ya wastani kuja wastani, lakini kusini mwa wilaya ya Misungwi tunatarajia kwamba mvua zitakuwa wastani hadi juu ya wastani. Basi huo ndio utabiri wetu kwa msimu wa masika Machi, Aprili, Mei 2024.